Ongea nini?
Ongea. Ongea.
Ni nini wewe unapiga? Wewe mbona unapiga mzee? Unajua tunaweza kukugonga hapa. Unampiga kwa nini?
Kwani yako na nguvu namna gani?
We.
Hata sasa hivi naongea.
Eh, ongea sasa.
Ninaongea kwa hiyo masiku yote.
Sasa we kaa chini hapa niambie ukweli.
Kwa hiyo siku yote.
We, Sister Peter, kaa chini.
Niongee namna gani? Na unataka
We.
Si ulikuwa nasikia kenye nilikuwa nasema hapa?
namna gani?
Ah ah.
Ai, unakuja na mambo yako tena wewe.
Wewe
Wewe uko na mambo yako mingi sana.
uko na mambo.
Wewe unaonekana wewe uko na
Si
Uko na mambo.
mambo yako ile unakuja naye, ati unakuja hapa kunifungua.
nyinyi mnafanya mko na nguvu. Hata mimi sasa niko na nguvu zangu. Hii kitu nataka kufanya na nimejipanga.
Kumbe huyu ndiye alikuwa ananifanya hivyo.
Wewe ndio ulikuwa utasema.
Ukweli ya ukweli. Ninaona hii mambo yote. Nasema ukweli.
Ukweli gani hiyo umekuja kuongea?
We mama. Holy Ghost fire.
Ukweli gani? Nani kakukujia?
Holy Ghost fire. Holy Ghost fire.
Nani
Blood of Jesus.
Ni huyu.
kakufungulia?
Blood of Jesus.
Ni huyu.
Blood of Jesus. Guys, once again, Mark Mr. International, kama kawaida tunasema Mr. Subscribe stroke subscribe. It's another beautiful day that the Lord has made. Na kama kawaida tunasemanga the first miracle ni kuona siku ya leo. Na si ati sisi we are very special, but tunasema kwamba Mungu ako na sababu zake. Kuna wenye aliamka kwa vitanda za hospitali na kuna wenye siku ya leo hawajapata kuona nafasi ya leo. So God has his own plans. Ndio. So today we are here. Leo kama vile unaniona niko na mzee hapa, hata kama uongei ujifanye kiasi gani, tutaambiwa ni kazi gani unafanyanga na ule mama. So guys, today Jonte hajakuwa na sisi sababu he went somewhere, but he will be back. He will be back with us, ndio? So kama mission lazima itaendelea na lazima tupate kujua sababu na chanzo cha mambo ambayo inatendeka hapa. Kuna mambo ambayo shetani anajaribu kutuchanganya, lakini mwishowe mnajua kama kawaida tukitumwa mission lazima tutafanya nini? Lazima tutafaulu. Despite these people wamekuwa na kutuchanganya sana, we are trying to dig deep kabisa. Jana uliona ule mama alitokea siku mmwagia maji. Sababu gani? We want to dig deep, tujue hii nguvu yake anaitoa wapi. Unaona, hatuwezi anza tu kumwaga maji, lazima tuanze kumbreak polepole. Tulianza na pete, pete ikatoka, kabaki na pete, na wengi pia wanasema pia kitambaa yake ambayo amefunga iko na nini, pia ni kama iko na nguvu, si ndio? So to our new subscribers tunasema karibu sana. Tunakuanga na hii channel ya Mark Sena hapa na tunakuanga na channel ya Man Jonte. You can go subscribe, like, share and comment. And to those who tumetoka nao mbali tunasema karibu, tuendelee kusonga pamoja. Let us keep on praying for each other. Let us keep on moving and tufanye nini? To change the world. And to our new subscribers nasema karibu sana, sababu hapa ukiingia maisha yako itabadilika kabisa na utapata kuona maisha mapya, si ndio? And also guys, remember kuna ile maji ambayo the Golden Goose alileta. Make sure you take yours, kwa sababu there is a reason as to why imefanya nini, there is a reason as to why ililetwa na mlielezea kwamba it is for protection, because alisema death is coming, so for protection, because 2026 inasemekana ya kwamba mapepo wamejitayarisha. So hii maji ni ya kwamba if utavuka the next year, utavuka with your family mkiwa settled, mkiwa sambamba. As we begin a new year, itakuwa a new year of a new beginning, full of protection na kila kitu, si ndio? So tunasema ni shukran sana, keep on supporting us, keep on working with us katika hii journey, and natumai mambo yote itakuwa sambamba. We mzee, leo tutakupea hadi kitabu, Uandike na unielezee ni nini unajua kuhusu hii kifo, kwa sababu mambo imeanza kuchemka hapa. Wewe kuna kitu unajua, sababu ule mama vile akufunga hiyo mdomo yako, there is something you know. Kwa sababu kama huyu mama, kitu ya kwanza inatuchanganya hapa, how does your DNA match? Huyu madama ako hapa, Ni nini hiyo mmefanya? Sababu hamna siblings, inasemekana mlikuwa tu wewe na twin brother wako na sister yako.
And then yule mama akajichoma pale ndani. Mara kesi yake ni kubwa. Wewe fingerprints zako zikapatikana pale. Unajua hii kesi inaweza kuweka ndani. We ni jibu yes or no. Unahusika huu mwenye ako hapa ni nani? Ni Mama Catherine? Ni Mama Catherine? Huyu mwenye alitoka hapa jana na ule mama. Ni yeye. Ni Mama Catherine. Are you sure? Unajua unaweza kuwa unaongea vitu zingine zenye hazieleweki. Na huyo msichana tukiongea na yeye anasema anaitwa Mary kutoka Vihiga. Huyu ni mama. So Mama Catherine ako ama hayuko? Alizikwa wapi? Alizikwa pale. Hapo. Sanduku ilikuwa ya white ama ya brown? Ilikuwa ya white. Ulikuwa hiyo matanga mpaka akazikwa. Watu walikuwa wengi. Walikuwa wamejaa hapa. Na kutoka kwa sanduku alitoka aje ikakuja ati anatolewa tu hivyo mwili tu imefunikwa na nini nyeusi. What do you know? Unajua sasa nasahau wewe ni bubu mara hata sijui. Na ni huyu bibi yako huyu mwenye anakuja na nguo ya harusi, ni nini kazi gani ambaye alikupea? Ni kazi mzuri ama ni kazi mbaya? Ni kazi mzuri. Ni kazi mbaya. Ni kazi mzuri. Si kazi mzuri. Ni kazi mbaya. So kuna vitu zimefichwa ndio wewe ufunguliwe. Zinatoka juu zinaenda chini. Nini hizo? Zimechimbiliwa ndani. Ehe. Vitu zimechimbiliwa ndani. Ehe. Sasa ukisema hivyo zimechimbiliwa ndani ukuwe mfupi ama unamaanisha nini? Jani zimechimbiliwa ndani ziende juu. Oh, imechimbiliwa ndani ikimea, imechimbiliwa ndani ikimea inakufunga zaidi. Ni hivyo.
Hey.
Yes. Afande, kuna namna gani?
Ukoaje?
Niko salama.
Na unaongea na mwenye aongei?
Sinajaribu kumfunza venye anaweza ongea.
Na mko poa?
Tuko fresh.
Hiyo ni poa. Mimi pia nimekuja leo kwa hii kesi yenye inaendelea hapa.
Yes. Si unakujanga daily.
Nakujanga daily. Na leo si kama kila siku. Na nataka kwa sababu wewe nimekupata, nataka niongee na wewe. Ndio nikuje kwa huyu mzee.
Na, hamna shida.
So
Si unaongeanga na mimi.
Hey, keep quiet. Mimi sielewi hizo vitu unaniambia. Now, nimejaribu kutafuta information from you people and it seems that you are giving me wrong information about the death of Mama Catherine. So no information you have been given me correctly.
And according to what I've observed, it seems that even you, as the family, you don't know what is happening.
We are not the family. We are friends.
You are the friend.
Yes.
So even the family of the mzee, they don't know what is happening here. Mzee, unasikia maneno, but huwezi ongea. Do you know what is happening in your home? Okay, sawa. So, Mr. Peter, uniambie unaitwa Peter.
Yes. Peter Okello.
Peter Okello.
Yes.
Where are you working?
Currently I'm working in selling nini brass, yeah, as a part, yeah, selling brass for women. Natembezanga door to door.
Are you sure?
Very sure.
Have you been working in any government?
No, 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 no. Never.
You have not.
Yes. I'm just natembezanga bra door to door, mlango nini. Yeah.
Before you started that job, which work are you doing?
Mechanic. I was a mechanic.
You are a mechanic.
Yes.
Okay. The information I have, it seems that you are not Peter Okello.
Who, me?
You.
I'm Peter Okello.
You are not Peter Okello. The information I have tells us that you are called Maxwell Otieno.
I'm Peter Okello. Hey, that is not me.
And you are once a DCI.
Who, me?
You.
Ah, not me. Sio mimi.
And you are in the office of DCI in the year 2010 up to 2015.
Who, me?
You.
Hey. Mi hata sijui. Mi hiyo mi sijui.
You don't know?
I don't know.
You have been in the office of DCI.
I've never been a DCI. Mi hata sijui hata kushoot.
Unasema ukweli?
Nasema ukweli. Mbona nidanganye?
Hii sura yako inasemekana kuna vile ulikuwa kwa serikali.
Mimi.
You.
Watu hufanana.
No, you.
Mimi sijai kuwa DCI officer.
Na what if tukigundua tumepata ni ukweli?
Maybe ni mtu mwingine. Si nilikwambia kuna AI ile AI sijui AI sijui nini.
Okay. Hiyo case ni baadaye. Utakujia baadaye.
No problem.
Will you be available ama utakimbia?
Mimi sikimbiangi. Hata mimi ni mnono ndakimbia aje?
Sawa. Now, na today where your family members? Wapi bibi yako mdogo? Sasa will you give me the information I need? I needed. Are you understanding?
Mimi sielewi. Sasa si wewe unataka information, si unasema information imekuleta hapa hivi. Umesema leo sijui nini. Hiyo ndio unafaa unazungumza. Mzee hawezi ongea.
Now, huyu Mama Catherine imekuja hapa mara mingi sana na saa zingine haujui mbona nakuja hapa mara mingi hivyo.
Si unajua, si wewe ni polisi, unafanya uchunguzi.
Nafanya uchunguzi kuhusiana na kifo chake. Na anatakikana sana na serikali. Yes. Na not only the Kenyan government, but also the outside countries government want this Yes.
Mama Catherine. Hadi watu wa nje wanamtafuta.
Yeah.
Kwani how big is she?
Yu Mama Catherine ako na kesi kubwa sana. Ako na kesi kubwa sana. That's why even the outside countries wanamtaka. Kuna vile alikuwa anafanya kazi na serikali ya Kenya na kuna vitu zilifanyika hapo akapotea. So a few months later tunapata ripoti ati amekufa. So tunataka kujua, ndio maana nakujanga hapa kama alikufa kweli.
Sasa mimi najua aje? Si ndio huyu mwili yake inakujanga hapa.
Hata wewe utajua.
Najua nini?
Utajua ukweli. So inasemekana huyu Mama Catherine alifake death.
Ati alifake death.
Alifake death.
How? Amefake aje na huyu ndo tunaonanga hapa.
Huyu mwili inakujanga hapa si ya Mama Catherine. According to the information that I myself have gathered.
How do you know she's faking death? How do you know?
I told you here yesterday that hii boma iko na uchawi na mimi pia sasa niko ready.
Uko ready na nini?
Niko ready na kila kitu. Hizo uchawi ya hii boma zikikuja, mi pia niko, kuna vile niko.
Wewe pia umejipanga.
Nimejipanga. Ndio maana nikwambia hii mwili si ya Mama Catherine, nafaa you believe.
No problem. Sasa ni ya nani?
Jana alisema anaitwa Maria from Vihiga. Na inaweza kuwa kweli,
Maria from Vihiga.
hivyo ndio alisema jana.
Na si labda ni Mama Catherine mwenyewe ndo anasema hivyo.
Si yeye. Si yeye. Hey mzee. Hapa si hakuna bubu hapa. Wewe nyamaza. Wakati yako ikifika utaongea wewe. Utaongea.
Wakati yake itafika tu, haina shida.
So Mama Catherine alifake death. Na
Na ana fake kwa nini?
the reason why alifake death, kuna vile alikuwa anafanya kazi ya kuuza watoto. Anachukua watoto wadogo anapeleka kwa the outside countries. Na vile hiyo kesi ilijulikana, akajifanya ati amekufa. So hao watu wakaenda kwa mortuary wakachukua mwili ingine yenye si ya Mama Catherine. Na wakakuja wakaweka hapa. Inasemekana kuwa Mama Catherine ako mahali.
Hey! Wapi huko? Ni kama wewe unajua mingi, hebu tuambie wapi huko.
Unaweza ni believe?
Sasa nakubelieve aje? How do I believe?
Mama Catherine ako hai.
Na ako wapi? Si mtafute kama unaweza kama kwa hai wewe unakuja.
Ndio maana bado tunaendelea na uchunguzi.
Okay.
Sisi kuambia penye ako, lakini jua kwamba she is alive.
So unajua penye yako.
Bado sijui, tunatafuta. Tunatafuta, lakini ukweli mwili yenye nakujanga hapa si yake. Si yake. So leo nimekuja hapa na nataka ile mwili ya jana kuja hapa leo.
Kwani sisi ndio tuko nayo? Si wewe ulienda na mwili mochari mkapima huko.
Vile inakujanga daily, nataka ikuje.
Sasa sisi tunaileta aje?
Nitamwita.
Aya, muite basi.
Nitamwita. Na itakuja.
No problem.
So mwili ilibadilishwa. Mzee, I hope unanisikiza. Mwili ilifanya nini? Ilibadilishwa kwa mochari.
Kubadilishwa aje?
Hao walienda wakachukua mwili ya mtu mwingine wakaleta hapa. Na hiyo ilikuwa tu ujanja wa huyu Mama Catherine. Alilipa hao watu wa mochari ili hao wape hao watu fake body.
Unajua wewe pia ueleweki. Walileta mwili kwa mochari, ilibadilishwa, ikaletwa hapa, ikazikwa. Are you sure with your information?
I'm sure that's what I've been doing.
Sasa anabadilisha kwa nini? Na alitolewa hapa ameungua, anapelekwa pale. Do you even understand yourself?
I know what I'm speaking about.
So aya, walibadilisha kwa nini? Kwa mochari. Sasa unataka kusema mlitolewa hapo imeungua ikabadilishwa kwa mochari ikachukuliwa ingine imeungua. Sasa does it even make sense?
Si hapa kuna mwili ilichomeka hapa. Hao walichukua mwili yenye ilishakufa wakaweka hapo ndani. Wakaweka moto. Unanielewa?
Sasa walichukua mwili mochari.
Yenye ishakufa.
Wakaweka, wakaleta hapo.
Wakakuja hapa wakachoma mwili ingine.
Wakachopa hiyo mwili ndio walichoma.
Ehe.
Unanielewa?
Mhm.
Alafu wakapeleka wapi? Mochari. Wakasema ati Mama Catherine alichomeka kwa hiyo nyumba.
Alichomeka ndani ya nyumba.
Na si yeye.
Mm.
Hiyo ni ujanja wa huyu Mama Catherine.
Mhm.
Alifanya hiyo kitu.
Mhm.
Ndio maana nataka huyu atupe all the thing, all the information. Kwa sababu gani? Ile DNA tulifanya ina match tu na huyu.
Mhm.
Na hapo ndio tunashangaa sana kama serikali.
Sasa mahali pia mimi mnanichanganya. Huyu si Mama Catherine aliwekwa. DNA ina match huyu. Huyu anasema anatoka Vihiga. How is that even possible?
Hapo ndio bado tunachanganyikiwa kidogo.
Juu mzee si yeye ni Mkikuyu, huyu ni Mluya ama ni
Hapo ndio bado tunachanganyikiwa kidogo.
ama wewe ulimaliza mtu wenyu?
But very soon, very soon
Hmm?
tutajua ukweli.
Mm.
Yes.
Wewe unajua kitu ni ukweli, huyu mtu anasema ukweli.
Na mzee utaniambia ukweli.
Kitu anasema ni ukweli. Sasa hata aongee tutajua aje?
Ataongea.
Ati ataongea.
Na leo hii ataongea.
Haya, omba basi
Mzee, utaongea.
Sasa wana fake, mbona hey, ati ana supply watoto
Na supply watoto kwa
nchi za nje.
yeah.
Hey, na hii kesi ni ngumu aje?
Hiyo kesi ni ngumu, ndio maana huyu Mama Catherine anajua kenye alikuwa anafanya.
Mm. Mhm.
Anajua hiyo ni biashara ingine mbaya kabisa. Mama Catherine alikuwa anauza watoto na hiyo ni biashara ingine mbaya.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unanielewa?
Mhm.
Ndio maana anajificha ficha hivi.
Hey, mzee.
Na leo nataka ukweli.
Mzee.
Mzee,
Sasa unataka kumpiga? Unataka kumpiga?
nataka huyu aongee.
Mm. Sasa unataka aongee na nini?
Mzee,
Mwekee basi masikio kwa mdomo iongee, mdomo irudi kwa masikio.
utaongea. Sawa? Na ukiongea nataka ukweli.
Sasa unataka ongee aje wewe pia? Wewe unajua wewe pia uko na mdomo mingi.
Nilikwambia hata kama niko na mdomo mingi leo, leo nao mtaona maajabu.
Na mbona unahusika sana na hii kesi?
Hao wanajifanya hapa hao ndio wako na power, si ndio?
Mm. Wewe ni nini na kuhusu hapa?
Wewe mzee,
Mm?
nataka uongee.
Unataka ongee nini?
Ongea. Ongea.
Ni nini wewe unapiga? Wewe mbona unapiga mzee? Unajua tunaweza kumgonga hapa. Unampiga kwa nini?
Kwani yako na nguvu namna gani?
We.
Hata zaidi naongea. Ninaongea kwa hiyo masiku yote.
Ongea sasa. Sasa we kaa chini hapa niambie ukweli.
Kwa hiyo siku yote
We, Mr. Peter, kaa chini.
niongee namna gani?
Wewe.
Unataka namna gani?
Si ulikuwa unasikia kenye nilikuwa nasema hapa?
Ah ah.
Ai, unakuja na mambo yako tena wewe.
Wewe
Wewe uko na mambo yako mingi sana.
uko na mambo.
Wewe unaonekana wewe uko na
Si
Uko na mambo.
mambo yako hiyo unakuja naye.
nyinyi mnafanya mko na nguvu.
Ati unakuja hapa kunifungua.
Hata mimi sasa niko na nguvu zangu. Hii kitu nataka kufanya na nimejipanga.
Kumbe huyu ndiye alikuwa ananifanya hivyo.
Wewe ndio ulikuwa unamfunga.
Wewe unaona namna gani wewe?
Si mimi. Nyinyi ndio mlikuwa mnafunga huyu mzee.
Ai.
Yaani mdomo yangu inafunguka.
Hata mimi naweza kumbuka kuna wakati mliniweka hapa. Ndio maana nimeenda kwa waganga wangu mimi mwenyewe.
Mpaka nasikia. Mpaka nasikia kwa kichwa.
Ah.
Yeah, sasa kaa chini mzee, nataka uniambie ukweli.
Ah ah. Wewe unahusika aje hapa na hii kitu?
Unaonekana wewe hii mambo yote.
Hapana. Huyu mtu ni mganga huyu.
We.
Sema tu mimi ni mganga lakini kenye na
Wewe ni mganga. Wewe
hizo naye hakuna my friend.
umetoa wewe.
Fanya. Fanya hiyo kitu yako.
Ah.
Amekuja ona.
Niko ready, fanya kenye unataka kufanya.
Ako na kitu pale.
Hapa bunduki. Ngoja.
Kwani unakuja kufanya nini wewe?
Mzee, tulia chini. Tulia tu.
Tulia.
Tulia.
Si ataanza kunigonga.
Fanya, fanya.
Si ataanza kunigonga.
Ai!
Mimi siwezi kuwapiga.
Hapana.
Mbona niwapige?
Kujeni na hizo uchawi zenu sasa.
Mimi ninaona wewe kweli tunasema ati ni msaidii hapa, kumbe ako na mambo yake.
Ah, ah. Kumbe we uko na mambo ingine.
Nyinyi ndio mmenifanya nikuwe na mambo ingine.
Anakuja hapa kufanya mambo hapa, mambo ingine gumu, gumu
Hiyo mnajua.
Ala.
kwa gumu, gumu kwa gumu.
Wewe mzee, nyinyi ndio mmefanya nimekuwa mjanja.
Unakuwa mjanja namna gani?
Eh, kai.
Utaweza?
Ati nitaweza.
Utaweza?
Leta hizo uchawi zako lete hapa.
Utaweza? Hebu fanya hivyo unafanya, unifutie bibi yangu ule mkubwa, nione kama atakuja hapa, au nifutie maiti ile tu
Hiyo sio kesi nimeleta hapa.
Ala.
ilikuwako hapa jana, tuone kama uko na hiyo nguvu, kama vile unanifungua, ndio nijue wewe uko na nguvu,
Oh, hiyo ndio unataka? Hiyo ndio unataka?
kwa sababu naona wewe
Sawa, inakuja. Si nimekuambia utaongea?
unakumbuka tukiongea hapa na tukiongea hapa na matiti, na tukiongea na matiti jana, yeye huyu ndiye alikuwa anajua vile alikuwa anaambiwa na mkubwa yake, yeye ndiye anajua maneno ya maiti vile inakuja kutoka moshari inakuja hapa.
We Mr. Peter. Si nimekuambia huyu ataongea. Na ndio huyu anaongea. Na sasa anataka maiti. Hiyo maiti itakuja.
Kwa hivyo yeye anatuma hivi ndiye atuvindulie Kiswahili, kwa sababu anasema pale ati mama nani sasa, ati anajua mahali yako,
Ala.
We mzee, hii mdomo achana nayo.
utatutolea wewe, atatutolea, utatutolea.
Wacha kuongea mingi.
Na hata tukienda huko, wewe unaonekana wewe
Wewe ni mganga.
We Mr.
utakuja huko kwa mganga.
Okello, mimi si mganga.
Wewe ni mganga.
Wewe ni nani? Kusubiri nafunguka.
Ni nini hiyo umemfanyia na kofia?
Mpaka sasa hivi nasikia kichwa.
Mm.
Di.
Unasikia kichwa? Na bado.
Eh?
Na bado.
Ah ah.
Sasa
Hiyo ninafanya nini?
mzee, kabla hii mwili kuja hapa, kwa sababu saa hizi kila kitu nataka kufanya mimi mwenyewe. Sitaki usaidizi wenu. Sawa sawa?
Sasa sema sasa. Sasa ninaongea sasa.
Ai.
Sitaki usaidizi wenu. Mimi nataka kufanya kila kitu mimi mwenyewe.
Sasa ninaongea kawaida. Ongea. Unafanya nini?
Ai.
Ndio kabisa.
Nataka uniambie. Unajua huyu mama?
Huyu mama huyu hapa. Huyo ni mama yangu. Nisemeji ndiye alinipea msichana. Hata unaona niko na kasichana kadogo sana. Kako na watoto wawili.
Ai.
Huyo ni mama yangu. Na vile tulienda huko. Eh? Tukienda kumchukua tulikuwa kwa watu wengi. Wengi kabisa.